Gharama ya bidhaa za mafuta zinazoagizwa kutoka mataifa ya nje, hasa katika soko la kimataifa la mafuta, iliongezeka pakubwa baina ya mwezi Septemba na Oktoba, hali iliyosababisha kuongezeka kwa bei za bidhaa za mafuta nchini katika bei za hivi punde ambazo hutolewa kila mwezi. Katika soko la kimataifa, bei ya mafuta ya Super Petrol iliongezeka kwa asilimia 0.86, bei ya mafuta ya diseli ikiongezeka kwa asilimia 2.08, huku bei ya mafuta taa ikiongezeka kwa asilimia 2.73. Katika bei ambazo hutangazwa kila mwezi na Tume ya Kudhibiti Kawi na Mafuta nchini, lita moja ya mafuta ya Super imeongezeka kwa shilingi 2 na senti 54, bei ya lita moja ya mafuta ya diseli ikiongezeka kwa shilingi 2 na senti 65, huku bei ya mafuta taa ikiongezeka kwa shilingi 2 na senti 98. Bei ya mafuta itakuwa nafuu huko Mombasa, ambapo lita moja ya mafuta ya Super itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 108 na senti 53. Bei ya lita moja ya mafuta ya diseli itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 102 na senti 56, huku bei ya mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 102 na senti 2. Jijini Nairobi, lita moja ya mafuta ya Super Petrol yatakuwa yakiuzwa kwa shilingi 110 na senti 53. Lita moja ya mafuta ya diseli itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 104 na senti 61, huku lita moja ya mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 104 na senti 6. Huko Nakuru, lita moja ya mafuta ya Super Petrol itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 110 na senti 18, huku lita moja ya mafuta ya diseli ikiuzwa kwa shilingi 104 na senti 40, na lita moja ya mafuta taa itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 103 na senti 87. Mafuta yanatarajiwa kuwa ghali huko Mandera, ambapo lita moja ya mafuta ya Super itakuwa ikiuzwa kwa shilingi 123 na senti 44, lita moja ya mafuta ya diseli ikiuzwa kwa shilingi 117 na senti 47, huku lita moja ya mafuta taa ikiuzwa kwa shilingi 116 na senti 92.